Ladies and gentlemen, now you are watching Chap TV Online.
Oh yeah, jambo kubwa zaidi kwamba nimekuja kutembea maskani ya wana. Sijajua maskani inaitwaje, lakini mimi ndo nipo nimefika kipande hiki. Wana kibao, washikaji kibao ambao wapo wamechiri, nikasema sio mbaya mimi kuja kupiga nao story moja mbili tatu kuweza kujua mengi sana kutoka huko kwa Kisasi. Si unajua kuna story ambayo maji kwamba yamepata ule, si unaelewa? Njoo zako uweze kujua mengi sana na mimi. Inakuwaje wanangu? Mambo vipi? Good sio? Unyama mwingi, unyama mwingi. Bwana mimi kubwa zaidi kwamba sijui nikae kipande kipi mradi niweze kuwapata wote. Oe mwanangu unaitwa nani?
Duli Kingi.
Jamaa anaitwa Duli King. Na unaitwaje mwanangu?
Captain Chui.
Captain Chui. Oe mwanangu unaendesha boti au? Jambo kubwa. Mwanangu unaitwa nani?
Captain Varani.
Bwana makapteni wote wamechiri hapa. Nawe?
Yaya Ture.
Ah, okay, ya Ture. Bwana si naweza kuongea na nani ambaye king wa kuongea hapa? Mzee mwenyewe. Sasa mbona mnatupiana? Oh, wanangu wanatupiana, wanatupiana, wanatupiana. Okay, mimi nimefurahi zaidi kufika Bububu leo kwa nyanya pia kwa ajili ya kuweza kuzungumza ambayo yanakuwa yanajiri huku, yanayoendelea huku. Unajua kipindi cha Ramadhani kama hivi, mimi nakuwa nafurahi zaidi kuweza kuzungumza na wanangu mawili matatu, ili mradi kutoka kwao tutajua mengi sana kwao. Inakuwaje mwana?
Fresh mwanangu.
Bwana, mimi nimefurahi kwanza kuja mtaani kwenu leo. Bwana, hapa maarufu wanaita maskani gani?
Hapa kwa Kisasi hapa.
Maskani hii maskani inaitwaje?
Pongwe.
Inaitwa Pongwe.
Pongwe.
Ah, okay. Kutokana na beach ndio ikaitwa Pongwe Beach Maskani.
Yeah.
Bwana, jambo kubwa zaidi. Ah, huku maarufu kubwa ambao unaopatikana hapa Bububu kwa nyanya kwa Kisasi ni nini? Yaani kitu maarufu kinachopatikana hapa zaidi yani.
Kuvua.
Yaani kuvua samaki.
Uvuvi. Yaani shughuli kubwa hapa wanajishughulisha binadamu watu wa hapa ni uvuvi.
Ah, ni uvuvi tu.
Ah, ni uvuvi.
Ah, kwa ina maana vijana wengi sana wamejiajiri kutokana na hii bahari iliyokuwa hapa nyuma yetu.
Bahari, yeah.
Ah, okay. Sasa labda kwa mawili matatu ambayo yaliokuwepo. Najua katika bahari kuna changamoto nyingi sana na uvuvi una changamoto nyingi sana. Na hiki kipindi chenu cha Ramadhani. Je, biashara zinaendaje na nyie kama nyie mnakuwa mnajipanga vipi na kipindi cha Ramadhani kinakuwa kina matokeo mengi sana?
Yani kwenye uvuvi ni hali ya kawaida kutokana washaizoea au tushaizoea kwamba tunapiga kazi kwa hiyo ikiwa ni siku ya Ramadhani, ikiwa siku za kawaida. Kwa hiyo hakuna changamoto ambazo zinajitokeza, ni vile vile tu.
Ah, okay. Najua wana wengi sana wanakuwa wanaangalia nini ambacho kinachokuwa kipo au stories zinakuwepo ziko nyingi sana.
Ndio.
Simeelewa, na vijana kama vijana wana mambo mengi unajua. Na kila mmoja anasubiri nini kiendelee. Mwezi wa Ramadhani tunafunga, lakini kuna swala kubwa linalokuwa baada ya kufungua tu watu wanakuwa wanarudi katika hali zao zile za kawaida. Ina maana tunapunguza dhambi au tunaongeza dhambi mzee?
Yaani kila kitu bro kinaenda na nia so.
Ndio.
Ya, kama nia yako itakuwa sio nzuri, basi utaenda kule ambapo wewe unataka.
Okay.
Lakini kama wewe nia yako nzuri, basi huwezi kufanya vile kwa sababu huwezi kuheshimu Ramadhani alafu kazini mbele ya Shabani kunakuwa mambo tofauti tena hayo.
Eh bwana.
Inakuwa vurugu. Kwa hiyo kama kweli yani unaheshimu Ramadhani, basi na mambo mengine yanayokuja basi bora hata uachane nayo.
Eh bwana, na mimi nafurahi sana kuona wewe na pia unajishughulisha na uvuvi.
Yeah, mimi pia mvuvi vile vile.
Ah, okay.
Mvuvi navua.
Ah, tayari tuna familia?
Familia bado bachelor tu.
Ah, bado bachelor.
Ni nini ya?
Tunaishi aroni mzee.
Niko alone.
Lakini kila kitu kinakuwa kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. So uko alone alafu ndo usijishughulishe, hamna. Yani vijana wanatakiwa tupige kazi so. Na kama unavyoona neema bahari ipo, tumepewa, sio?
Au vipi?
Yeah, kwa hiyo tunajivunia kwa hilo, vijana tunapiga kazi.
Hivi huku mtaani kwenu kuna wasanii kweli wa kuimba, wa kuigiza na mambo mengine mengine?
Walikuwa zamani kipindi hicho.
Kipindi hicho, lakini hata sasa hivi moja moja wapo, lakini ndo kama hivyo, sio sana. Sio sana.
Unaita captain nani mzee? Na wewe sio captain? Oya, Mwanangu behind the camera sio mwingine, mwanangu wa faida. Mimi niko na mwana, acha tuzungumze, najua ana mengi sana ya kuzungumza na mimi muda huu. Huyu ana mengi, lakini mwana kama ile ana gatigati kuzungumza na mimi. Alafu mimi sina kuona feel good kupata mambo mazuri design hapa. Ni kwaje mwanangu?
Fresh tu.
Mwanangu unaonekana una mengi sana.
Changu za maisha tu kila kitu yani Mwenyezi Mungu kanijalia nipate ugonjwa mpaka leo sijatiki.
Eh bwana, ugonjwa nini tena?
Ya vidonda tu vya kawaida lakini kwa muda mrefu.
Yaani vidonda vya kuhusiana na ulikanyaga mdudu au vidonda tu vilivyotokea ghafla bin?
Tangu utotoni mwangu lakini mpaka leo yani.
Na labda changamoto za hospitali na nini kwenda kushughulikiwa?
Shangaika sana sijaona matibabu yake yani.
Kwa labda wao hospitali walikuwa wanasema ni nini zaidi shida?
Hospitali haja tatizo silijui mpaka leo hajalijua yani.
Labda maana wengine wanakuwa wanasema kuna miti shamba labda unaweza ukatumia na ukakanda ukaweza ukatumia na ukaweza kuwa sawa. Hii nayo ushajaribu
Nilimwomba Mungu. Ndio. Nikapaka lakini mambo hajakaa sawa mpaka muda huu.
mpaka muda huu? Sasa wewe labda unazungumziaje kwa upande huo, labda serikali labda ushae kwenda ukaomba msaada labda kuweza kupiga hatua zaidi ya kutokuwepo hapa nje ya hapa, labda kwenda kupanda?
Bado sijaenda bado, natamani kwenda lakini moyo wangu unanisita, ni kama ningeenda kule ile nikaja kudharaulika au sija nini, kwa sababu shangaika sana.
Kwa nini udharaulike na kati serikali yako ina uwezo wa kuweza kukusaidia kijana ambaye umepatwa na matatizo kama haya?
Tatizo ndio hivyo, yani utegemeo, kwa sababu shangaika. Naweza nikaenda watu naenda nao washikaji leo wananifelisha. Sasa siwezi mimi, nafsi yangu hainipi.
Okay, tukiachana na hii ambayo una ugonjwa unaumwa na nini, lakini sasa unajishughulisha na nini?
Mimi ni mvuvi, kapteni, bozen deki yani, na baharini nashika mashine kila kitu. Yani kama watu wengine, nakubalika popote.
Na kazi bado unaendelea unaifanya kama kawaida?
Kazi nikipata zamu napewa zamu, sababu nilikuwa nayo kauzwa, watu ndo wananipa zamu washikaji na zangu kazini.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana ukiwa unaenda kule lazima uende kwa zamu, sio kwamba ni kawaida, ni kama ulikuwa unaenda kwa mfululizo kama mwanzo.
Napewa zamu, bwana zamu yako naenda napewa, naenda nao washikaji.
Okay, all in all kuhusiana na masuala haya ya ugonjwa, lakini Mungu anajalia heri, tunatafuta kipato tunapata. Changamoto gani ambayo ulikuwa nayo kubwa ambayo unakuwa ukiwa huko kule kama captain ambao ndio unaendesha ile boti, mnaenda kwenye kuvuvi na wewe ndo kama hivi hali yako ulikopo nayo. Hii changamoto gani ambayo kuna nayo sana wewe?
Yaani mimi natamani Mwenyezi Mungu anijalie kwanza nipoe. Nikipoa mimi changamoto kibao nitazipata.
Okay.
Nitakuwa mzuri tu kazini, nakubalika kila kitu. Lakini miguu inanisoltisha.
Miguu yote au mguu mmoja?
Miguu yote.
Lakini naona kama huu ndo umevimba sana.
Huo ndio kidonda kikubwa ni.
Kidonda kiko kwa maeneo gani?
Yaani kuanzia hapa mpaka chini imezunguka.
Sasa tunaweza tukaona? Ah, okay. Kwa hiyo ina maana hivi vidonda haviponi.
Akijapona.
Bwana pole sana. Tutajaribu na sisi kuweza kupiga kambi zaidi kama hivi ambavyo tulikuwa tumekuja kuzungumza. Ina maana tutapata mengi zaidi. Serikali nayo pia itaweza kuangalia kupitia Chap TV Online, na wao pia ni miongoni mwa mtu wa kuweza kukusaidia kwa jambo lako ambalo unaweza kuwa nalo ni kubwa zaidi, japokuwa unapambana unataka kuweza kwenda kufanya, sio kwamba ni maji ambao unapokuwa labda unaenda kufanya zile kazi ndio inakuwa inasababisha kidonda kwenye Kenya na kuendelea kuweza kuwa kibichi.
Siroi kwenda nabebwa, nikishuka nabebwa. Sije kuroa, labda niogelee mwenyewe, mambo ya kuogelea nitaogelea, lakini sije kuroa.
Pole sana ndugu yangu, ni tatizo kubwa ambalo ulizokuwa nalo ni Watanzania kwa ujumla. Nadhani mnaoangalia Chap TV Online ni mwenzetu captain mkubwa tu hapa maeneo ya kwa Kisasi, umeona bwana, lakini kubwa zaidi yeye anaomba msaada, umeona bwana. Kwa hiyo wewe umehisi kwamba hili jambo limekugusa, inawezekana atataja namba yake, kama namba yake unaweza kumpata kuja kuweza kumuona, kuzungumza naye mengi zaidi. Msaada ni mkubwa sana wewe Mtanzania ambaye unaweza kutuangalia moja kwa moja kupitia Chap TV Online. Kubwa zaidi kwamba ndugu yetu tuko naye na yeye ana mengi zaidi, anataka kuweza kufanya kazi zake, lakini hiki kidonda alichokopo nacho kinazidi kumsumbua kwenye miguu yake na kutoweza kufanya kazi vizuri. Lakini si kwamba ni mtu ambaye hafanyi kazi zake, anafanya, lakini kutokana na mazingira aliyokopo nayo bado yanamtesa, hajawa sawa. Kwa hiyo ina maana ni miongoni mwa watu ambao mnaweza mkaguswa na jambo ambalo liliweza kuwepo kwa upande wako ikawa ni vizuri zaidi. Mzee, unaweza ukataja namba yako, then watu wakakupigia. Captain amesema wewe kama umeguswa na swala lake aliweza kuwepo nalo, utaweza kumtafuta katika namba 0657 77 13 56.
Narudia namba ili mradi wewe uweze kuishika vizuri. Namba ni 06 0657 77 13 56. Unaweza ukamcheki kapteni kama umeguswa na ugonjwa aliweza kupo nao, unaweza kumsaidia kwa chochote. Then kama una uwezekano wa kuweza kumpeleka hospitali yoyote, jambo kubwa zaidi, mradi aweze kupata vipimo na jambo lingine liweze kuendelea. Okay, mzee wa kazi. Unasema?
Naomba msaada sana ni. Mimi japo nipelekwe japo India nikaangaliwe, nipate matibabu, niwe mzima kama wenzangu, nipate kufanya kazi zangu, shughuli zangu kwa kawaida kawaida.
Bwana, mimi nafurahi sana lakini yani uko humble, uko charming na wana kidogo anakuelewa sana. Ni mtu ambaye yani sio kwamba mtu wa kuto kujichanganya, anajichanganya kwa kila jambo na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Bwana, acha nichekiana na wana pale pia tupige nao story mbili tatu. Oh, tuje tuzungumze huko. Inatosha sio? Nitule na mwanangu hapa. Najua chui eh? Chui mkali mwanangu. Oh, hii ndio habari ya chui. Chui ana hatari, ana hatari sio ndogo. Hatari yake ni kubwa sana mwanangu wa faida. Na mimi nimefurahi kwa sababu ni wana wako humble na kubwa zaidi kwa upande wao. Wao wanaelewa nini kinachokuwa kinaendelea. Hiki ndio kitaa chetu, alafu huku ndo mtaani kwetu sisi wazee wa kuweza kutandia yale maboti tunadandia kwa staili kama hii hapa. Huyu ni Kapteni Chui. Mimi utaniita Kapteni Smart Purple Lalila ndani ya Chap TV Online. Baba da baba nawakilisha vile ambavyo inavyokuwa inawezekana. Washikaji na wana ambao wanaotufuatilia, usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Ndo mimi mwaneno faida nawakilisha pande hizi hapa hizi. Sina kwa kuwapeleka kikubwa zaidi, jichie pirika kujue mjini. Mji ndio huu tunaishi nao wanetu.